Naam, tunakaribishana tena katika masomo yetu na mwendelezo wa masomo katika chaneli hii ya Kapilima Wizard. Kama ndo mara yako ya kwanza unaingia katika chaneli hii, basi naomba ubonyeze maandishi mekundu hayo ambapo pameandikwa subscribe na kitakuja kikengele, utakibonyeza iko, basi moja kwa moja utakuwa umejiunga nami kwa kuweza kufuatilia masomo yangu ambayo natoa kila siku Mungu anavyoniwezesha na kunijalia kuweza kuyatoa. Leo tutaelezea matumizi ya mpapai katika tiba, kuanzia mizizi yake, matunda pamoja na majani yake. Kuwa nami makini kwa kuweza kujua ama kupata faida. Ya papai lina vitamini A, B na D. Papai lililoiva ni nzuri sana kwa juisi. Ukilikamua ukalifanya juisi ukawa unakunywa, inamletea afya nzuri mgonjwa ambaye aliumwa kwa muda mrefu, lakini pia linaongeza damu ndani ya mwili. Papai lililoiva ukalitengeneza vizuri na ukawa unajisugulia usoni au kwenye ngozi, basi kama ngozi yako ilikuwa si nzuri itakwenda kuwa nzuri, kwa maana ni rosheni nzuri sana, ndio maana wazungu wanaita papaya rosheni. Papai majani yake, tunda lile maganda yake ukamenya vizuri ukaanikia ndani, alafu ukayakausha ukayatwanga unga wake, ni dawa ya pumu au asma. Utatumia kunywa, Mwenyezi Mungu atakusaidia, utapona, utakuwa safi kabisa. Lakini kwa yule mtoto ambaye ameungua moto, basi utomvu wa papai ukampaka, basi moto huo utakwenda kuisha kabisa na mtoto atakuwa yupo salama. Mizizi ya mpapai dume ni tiba ya figo. Utaloweka, utakunywa kwa muda wa siku kadhaa, figo itakwenda vizuri kabisa. Pia tatizo la mkojo mchafu, utachemsha mizizi ya mpapai dume, utakunywa, mambo yatakuwa safi kabisa. Majani yake utapokuwa yale majani yale yanayopepea yale, ukayaponda au ukasaga ukaweka kama juisi, ukinywa yatakwenda kukuondolea mambo machafu ndani ya tumbo, lakini itakwenda kukuweka safi mwili. Lakini kuna madini ambayo yanakuwa yanazidi na yanakuwa yanaleta mwili kuleta shida, basi yanakwenda kuondoa, lakini inakwenda kuweka madini mengine mazuri ndani ya mwili wako kama sodium, calcium, na mwili wako unakwenda kuwa na nguvu kabisa. Lakini kama unakuwa na uchovu uchovu, basi juisi hii inafaa kwa 100%. Kumbuka ni Dr. Kapilima ndiyo anaweza kuwaleteni masomo haya, ambaye anapatikana Tanzania, Dar es Salaam, Gongo la Mboto, mwisho wa lami, karibu na msikiti wa Shia, nyuma msikiti wa Shia ndiko ofisi zetu ziliko. Pia Gongo la Mboto mwisho, karibu na shule ya sekondari Sante Tomasi au Mwananchi Dispensary, utakuta duka limeandikwa Dr. Kapilima dawa asili. Moja kwa moja kabisa utapata dawa zilizokuwa safi za kutoka mikoani za maradhi mbalimbali, pale utakwenda kuzipata. Nafanya utafiti wa maradhi na pia nafanya utafiti wa kuweza kufahamu dawa mbalimbali ambazo tutatibu binadamu kwa uwezo wa Mungu na kwa maombi ya wanadamu wenzetu. Instagram utanipata kama Dr. Kapilima au Kapilima Wizard au Ahridi Kapilima, utaniforo, tutakuwa tunaenda kuona mambo yangu. Lakini Facebook utanipata kama Khalidi Kapilima, lakini pia utanipata kama Siri ya Mitishamba ya Dr. Kapilima, lakini pia utanipata kama Maarifa Yangu. Mimi ndiyo Dr. Kapilima. Unaweza ukanitafuta kwa WhatsApp namba 0653868559, 0653868559. Karibu sana ofisini kwetu, naomba uweze kusubscribe, kulike, kukomenti na kushare. Ni King of Tree, mfalume wa miti Tanzania, Dr. Kapilima.